Also get in the ditch. So follow Rigathi Gachagua at your own risk. Follow Rigathi Gachagua at your own risk. Lastly, Mr. Speaker, nikimalizia, nimesikia oh, polisi mwingine ametoroka kule,
Wind up, wind up.
sijui information inatoka wapi. I want to tell you clearly, if anything that the government's hand is not related to the death of these youth, then justice shall be there. That is a crystal fact. Justice shall be there. But in case there is an extended hand from the government to this death, then I promise you no justice. I promise you no justice. So let us not rely on the information that is now moving around. Sijui mwingine ametoroka, mwingine ameshikwa, sijui anasema nini. We may not get justice for this case. Mr. Speaker, I beg to surrender. As I say, Raila Amolo Odinga, kwach thiring'inyi, bade dongo tong' mochura bolo mawuok ka dhoge leny. Omuga ma dhako mobete gima mit to chamo alot. Iwinjo Agwambo, ywe mos, jo Kenya kik chandi.
Sasa mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Mimi nilikuwa nataka kusema hivi kwa point number one. Nitaenda direct kwa point ya kusema kuna baadhi ya politicians wenye wamekuwa opposition na sasa wako ndani ya serikali na wamekimya, wanataka kusaidia wananchi. Mimi nataka kuanza na mzee Raila Amolo Odinga, nataka kuanza na direct. Mimi nataka kuambia hivi wananchi wa Kenya, na ule mwanabunge mmoja ambaye ametoka hapa ametoka kusema wakati umbwa inabweka na wenye boma hawezi toka nje, watakuwa wanamaanisha nini? Mimi nataka kuwauliza hivi wananchi wa Kenya, ni kiasi gani hii umbwa imebweka na wananchi kiasi gani wametoka nje na wajasikiza huyu mzee? Ni kiasi gani hao wananchi wamefanyiwa vitendo mingi wakati hao wananchi wajafanyiwa haki zao? Ni kiasi gani hao wananchi wameumizwa na hii serikali ya hii broad based government ambayo sisi wananchi hatuoni wakati mzee ako ndani ya hii government na tujasaidiwa. Swali yangu kwa wananchi, nyinyi mtazidi kuongozwa na government kama hii ama mtafungua macho yenu na muone kiongozi ambayo mtaenda kupatiana?